Hii ni changamoto kubwa kwa mzazi kama huyu kupata diagnosis ya sukari kwa msichana wa umri mdogo kama huu.
Okay.
Msichana huyu atakuwa ako na type 1 diabetes ama MODY,
Mhm.
maturity onset diabetes of the young, na ni ugonjwa ambao sasa mama kama huyu inamlazimu kwa maisha ya mtoto huyu wote kuwa naye akimpa mwongozo wa kumudu viwango vya sukari.
Mhm. Mhm. Okay.
Mama kama huyu kwanza anahitaji support ya kuukubali ugonjwa kama huu,
Ah. Mhm.
acceptance kuwa maisha ya mtoto huyu atakuwa akienda skuli na ugonjwa wa kisukari, atakuwa akijidunga sindano ya insulin mara kwa mara akiwa skuli, akiwa kokote pale.
Mhm. Insulin. Mm. Mhm.
Atakuwa inamlazimu kujipima sukari mara kwa mara.
Mhm.
Kwa hivyo cha kwanza ni support kwa mama na kwa msichana kama huyu.
Mm. Okay.
Diabetes care kwa mgonjwa kama huyu inahitaji diabetic nurse ambaye atakuwa na uhusiano wa ukaribu na mama na mgonjwa, kwa simu, kwa SMS, kwa WhatsApp.
Okay. Mm. Mhm.
Sukari ya leo iko vipi? Umepima saa ngapi?
Na nini? Mm.
Tuongeze dose kiasi gani?
Mhm.
Haya, mgonjwa amechoka kujidunga sindano, tufanyeje?
Okay. Mhm.
Tuzungumze naye.
Mhm.
Strips zangu zimeisha, sina uwezo wa kuzinunua, nifanyeje?
Mm. Mm.
Naweza kutumia nini? Kwa hivyo social support, emotional support, psychosocial support, ikiwa nitaisummarize as that, mgonjwa na mhudumu wake wanahitaji, kwa sababu type 1 diabetes ni kujidunga sindano zaidi ya mara mbili kwa siku, kujipima zaidi ya mara mbili viwango vya sukari kwa siku.
Mhm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ni stigma saa nyingine ambayo watoto hupata akiwa skuli, akiwa inamlazimu kujidunga akiwa skuli, watoto wenzake,
Mm. Mm.
lazima meals zake apate snacks hapa kwa hapa, so lazima pia shule apate support, wale walimu wake wa madrasa na shule wamwelewe, wampe ile nafasi ya kupata education akiwa ana ugonjwa wa kisukari mpaka university.
Mm. Mm. Yes, support, yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Tutaendelea na mfumo huu wa maisha. Kwa hivyo ni changamoto, ni mtihani mkubwa kwa mama na mgonjwa kuishi na ugonjwa wa kisukari kuanzia umri huo mdogo.
Mhm. Okay.
Kuna takhfif ya wagonjwa kama hawa in the form of insulin pump ya kuvaa ambayo itapima sukari na pia itadeliver insulin bila kujipima.
Mhm. Okay. Mm. Ah.
Ni kipimo na kifaa unavaa, inapima sukari na pia inapeana dawa hapo kwa hapo.
Okay. Okay.
Naam, kwa hivyo msichana kama ikiwa atapata insulin pump kama hiyo,
Mm. Mm. Saidia.
itamfanyia wepesi sana kwenye maisha yake ya shule, maisha yake ya nyumbani na maisha yake pia ya kijamii.
Mm. Okay.
Naam.